Kuu kupitia kwa mamlaka ya kunyunyizia maji mashamba nchini imeanzisha mikakati ya kuongeza na pia kuimarisha miradi ya unyunyiziaji kote nchini ili kukabiliana na ukame na baa la njaa. Hayo ni kulingana na mhandisi mkuu katika mamlaka hiyo, Lois Kahiga. Zomolo Wanje anaarifu.
Ni zoezi ambalo kulingana na wakazi wa kijiji cha Nanighi kule Bura, kaunti ya Tana River, limesaidia pakubwa katika vita dhidi ya ukame na uhaba wa chakula miongoni mwa wakazi. Yusuf Osman ni mkazi na pia mkulima hapa, anasema kuimarishwa na kuongezwa kwa miradi hiyo kumepunguza makali ya njaa mbali na kuimarisha uchumi eneo hilo.
Sisi tunashukuru kwanza, tangu serikali ilete huu mradi sehemu hii umenufaisha watu wengi sana, wafugaji, wakulima wote, hata mpaka hapa hapa Nanighi location watu wako na mashamba na wanafaidika na haya maji ambayo yanatoka hapa yanaenda huko Bura irrigation scheme.
Ni kauli ambayo imeshikiliwa na wakazi wengi hapa, kama anavyoeleza Saidi Ali ambaye ni mkulima katika eneo hili, huku wakitaka serikali kuwekeza zaidi katika mamlaka hiyo.
Huu mradi umetupunguzia janga la njaa, kwa sababu licha ya Bura wanafaidi, hapa katikati pia tunafaidika.
Kamati ya usalama katika eneo hili pia imeshabikia hatua hiyo kwa misingi kuwa imepunguza uhasama baina ya wakulima na wafugaji baada ya kukumbatia zaraa na ufugaji.
Zamani kulikuwa na shida ya maji kwa wafugaji, na jambo hilo lilikuwa linasababisha conflicts kwa sababu maji inapatikana huko mtoni, na pia mfugaji pia anataka afike kwa maji, mashamba pia yako huko karibu kando kando ya mto. Lakini tangu mradi uanze, tumeona ya kwamba mifugo inapata maji kule juu, labda tu ni wakati ambapo kuna hali ya ukame ndio mifugo huweza kuteremka kule chini, lakini pia hali hiyo imepungua.
Kulingana na mhandisi mkuu wa mamlaka hiyo Joyce Kahiga, serikali inaendelea kuimarisha na kuongeza miradi mbalimbali kote nchini.
If you go to the fields right now, we have crops covering about 2,100 acres. And these crops, they vary. We have horticultural crops, we also have rice, we have under the horticultural crops, we have the onions, the tomatoes, the fruits.
Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.